Kuku zinapatikana huku.
Huku ndo zinapatikana.
Ah.
Sasa hapa panaitwa Mbilu.
Eh?
Mbilu.
Mbilu
Ndio kijiji kinachounganisha kati ya Msimii na Mvae. Kwa hiyo hapa katikati yake panaitwa Mbilu.
ndo tunapoenda.
Hapa nani hapa tulipo kanyaga ya ardhi hapa ndo Mbilu.
Ah.
Ambapo nyuma unaiacha Msimii, ukitembea mbele unakutana na Mvae.
Eh.
Kwa hiyo Mbilu ni kama junction kati ya Mvae na Msimii.
Ah.
Ika kitongoji tukanaitwa Mbilu.
Ah, kumbe mimi nikajua Mdiru.
Na Mbilu.
Ah, Mbilu.
Mbilu ipo kule mbele kabisa
Ah, okay. Ah. Ah. Kwa makuku yote yanapatikana huku mengi mengi.
Makuku nini huko watu wanakuja kupambania.
Na wanaweza inawezekana ikawa bei rahisi tu.
Sasa shida changamoto, shida ni kupata.
7,000.
Kwa sababu watu wananyoa wanaonunua, yaani anaenda nyumba kwa nyumba.
Eh.
Yaani ile unaenda nyumba kwa mtu unagonga, bwana anahitaji kuku ndo anakupa hivyo. Kwani sio sehemu kwamba kuna kijiwe nini, hamna, wenyewe wanazunguka.
Ah, okay. Ah. Eh. Lakini wanapata wanakuja.
Wanapata, mtu anapata kuku 30 20 akosi.
Eh. Sasa akipata hao akaenda mjini kule si amesha.
Akienda mjini mfano jogoo yenyewe unakuta ananunua 10,000 10,000.
Eh.
Akienda mjini anauza 17,000 hadi 18,000.
Anapata faida.
Kwa anakuwa na faida. Kwa hiyo yote Mbilu hii.
Ah. Ah. Ah, hizi eh.
Shirika hizo rekoda hizo.
Ah, rekoda. Ah. Ah.
Si ukiachana na Waislamu wanaofuata ni Waroma.
Eh. Kwa wingi.
Kwa wingi.
Ah, kweli naona.
Yaani KKT wapo wengi sana, ni Roma.
Naona. Roma wengi.
Na kwa mfano kama huko Mdiru unapokuambia mimi, yaani kuna msikiti mmoja.
Eh. We.
Lakini hilo Roma, hatari yani.
Eh.
Sasa umeona kama wote hao.
Wote wanafanyaga nini wakifika pale?
Yaani ni zile ibada za yani za pamoja zile yani. Kwa mfano yenyewe kama ile siku mfano ile Idi chinja sio Idi nini, mfano una msikiti mmoja.
Idi.
Kwa hiyo yenyewe sio na hizo na nani zao hizo na kalenda yao. Ambayo hiyo kalenda inabidi wakutanishe wote sehemu moja.
Ah. Sema aha.
Leo ndo wanakutana hivi.
Ah, leo ndo nakutana sasa.
Wanakutana hivi.
Ah, okay. Na leo.
Kwa hiyo wenyewe wana ile ratiba yetu kama ya Kiislamu, lakini sisi KKT sisi kila mmoja na kanisa lake.
Eh.
Yaani mara hapa itokea labda umealikwa tu na penye mwezi mkaalikwa wote.
Ah, okay.
Sasa tunapovuka kaka daraja ndio tunaingia Mvae sasa.
Aha.
Uzuri wa Mvae maji hapo juu.
Du.
Kwani huku maji huko watu wanachota maji ya ng'ombe pia. Kwa hiyo hapo kuna kisima hapo lime futi 3 tu hapo.
Eh.
Kwa hiyo kila mmoja ni free kuchota.
Ni free chemchem.
Ni kama yaani sio chemchem bali nali yani ule mwamba wa maji uko juu sana.
Eh. Uko juu. Ah.
Kwa kinachofanyika watu wanasaidiana tu, wanachimba wana kijiji, baadaye kuchota kila mtu anachota free.
Eh. Eh.
Unaona kama jamaa anachota.
Eh, kabisa naona maji yako juu.
Vipi sasa? Umeona kwa jamani ndo moja tu yani simple.
Eh, bwana. Da, sasa nikwambie tu mwana Chamber Talkshow, stories za leo ni nzuri kweli kweli, na kupitia YouTube channel ya Chamber Talkshow utapata kusikia mengi, na leo nimepata kitu kipya, nimepata kitu cha Waroma.
Kwa hapo kote hapa.
Kumbe wakati mwingine wanakutana kwenye kanisa lao moja kwa ajili ya kufanya sherehe zao ama ibada zao tofauti tofauti, lakini katika kijiji hiki maji yako juu juu kabisa. Ndio moja tu. Ndugu yangu Julius ananipa historia huko. Tunaendelea na tunaenda kwenye kule rekodi ndugu zangu Wampae.
Mvae. Mvae.
Wampae. Ndugu yangu kashikilia ndinga, basi mambo mengine yanaendelea kupitia Chamber Talkshow peke yake.
Shida ya Mvae mmomonyoko wa udongo.
Ah, kama hivi eh?
Yaani ndio changamoto.
Kama hivi. Sasa da.
Tumejitahidi sana makinga maji nini kwa inashindikana.
Eh.
Yaani hili lilianza kama hii hapo. Umeona hivi? Hivi taratibu masiala.
Eh.
Mwaka unafika hata tupite tena.
Ndugu yangu huku leo mimi kweli ningepata bodaboda huku. Mbona
Ngoja
naona sioni dalili yoyote yani. Ah.
Kwa sasa mbona ndio hizo huku wengi wanalimalima mbaazi.
Baadhi ah.
Mbaazi, mtama na mahindi. Kwa asilimia kubwa ya mavuno ya Singida DC kwa tarafa Ilongero mengi yanatokea Mvae na Msimii kwa tarafa Ilongero, lakini kwa tarafa ya Mtinko mengi yanatokea na Muganga na Mpambaa.
Nasema. Ni Ah. Okay. Eh. Au aha.
Kwa
Wale wanavuna wale.
wale wanaangusha mtama chini kwa ajili ya ndege asile. Kwa sababu bado hujakauka, kwa ndege anapenda mtama mbichi.
Ah.
Kwa hiyo ndege asile ukiangusha chini ni rahisi kumuona, naye anaogopa kushuka.
Okay. Ah.
Kwa sasa hapa tunakunja tu kwa sababu watu wanaenda siku moja. Kwa hiyo ukipita tu na gari yani, kwa lazima mfukuze gari.
Eh. Ya.
Bwana alifukuza na aliacha.
Kwa hii sehemu hapa ni kwa ajili mambo iko kwa ajili ya kupigia mtama.
Kupula hiyo.
Kwa kupula. Kwa hapo wanachofanya wanachukua manali kinyesi cha ng'ombe kibichi. Unatandaza hapo kinatengeneza kama simenti fulani. Kwa hiyo ukipiga hapo unapata mtama wako safi kabisa. Haina haja ya turubai.
Wewe.
Ndo anafanya hivyo huko sasa. Umeona huyu mtama aliangusha chini baadaye anavuna. Safi taratibu.
Okay.
Huyu kashavuna.
Bado kule.
Ile hii ni nyamuyunga.
Nyamuyunga ndo mbegu yake inaitwa hivyo.
Mtama unaitwa nyamuyunga. Mbegu yake hii kwa ajili ya kutengenezea pombe.
Chakula haifai.
Inafaa, lakini ugali wake unakuwa mwekundu, kwa hiyo wengi hawapendi. Kwa ajili ya ugali inaitwa langilanga nyeupe.
Hawapendi mwekundu. Okay.
Hii inaitwa nyamuyunga.
Huu nyamulungu kwa ajili ya pombe.
Pombe. Pombe magaya togwa hizi.
Pombe togwa, okay.
Ndio hiyo.
Leo tunapata stori nyingi kweli kweli, Mwana Chamber Talk Show. Naamini mara baada ya hapo utakuwa umeenjoy na kujua kile ambacho kinapatikana katika vijiji mbalimbali. Hususan tupo katika mkoa wa Singida. Chamber Talk Show mashambani. Ndio tumefika.
Kwa hiyo hapo sasa sisi
Huyo Julius hapa anashuka na yes. Kwa hiyo tunaenda?
tunaenda hivi.
Sawa.
Shambani.